Yes, karibu kwenye new exclusive. Tuko na Brother Duke kutoka Kondegang Worldwide. Leo bwana, kumekuwa na surprise kubwa sana. Kwanza tumefurahi sana kuwaona hapa Kondegang.
Na sisi tunashukuru pia.
Sawa, tuizungumzie kwanza Single Again kwamba ni ngoma ambayo watu hawakuitarajia makubwa ambayo wameyaona, lakini ni ngoma ambayo imetutambulisha vizuri sana Kondegang.
Ni kweli. Na nadhani niseme sometime ni wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu kwa sababu ngoma kali zimetoka nyingi tu, lakini pia Single Again ni kali zaidi, lakini kingine niseme ni wakati wa Mungu ukishafika hakuna mtu ambaye anaweza akapindisha jambo lolote.
2023 imekuwa ni mwaka wa tofauti sana, na lakini tukiangalia hata video imekuwa nzuri sana, lakini uendaji wake mbona Brother Duke imekuwa kama wa kusuasua sana.
Hapana, unajua leo ni siku ya ngapi na ina ngapi?
Nafahamu leo ni kama siku ya tatu ya nne.
Na ina ngapi, views ngapi?
Views hatutajaji. Yeah.
Sasa sijajua unachosema haijaenda.
Yaani tumezoea Harmonize akitoa nyimbo ndani ya one week au ndani ya siku moja ile ya kwanza tunaona milioni 1, milioni 2, milioni 3.
Sasa hivi unajua kama tuko kwenye mfungo wa mwezi, mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo sidhani kama ni watu wote ambao wanadili na masuala ya mitandao. Kuna wengine wanafunga wanasema kabisa mimi Ramadhani yangu sitaki kuhusika na masuala ya muziki, sitaki kuhusika kitu chochote. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ndio maana sisi wenyewe tumetoa wakati huo tunajua kwamba ni Ramadhani, lakini pia kile kilichopatikana sio kibaya, na ndio maana unaona ina trend maeneo tofauti tofauti hivyo.
Okay.
Tunashukuru.
Wanaielezea Single Again kwamba ni maisha ya Harmonize ambayo huenda aliyapitia kipindi yuko kwenye mahusiano yake ambayo yalipita, au Harmonize akaamua kuyaeleza kwenye nyimbo, na ndio maana watu wengi wameipenda ile nyimbo.
I'm not sure. Hilo ni jambo lake, sijajua kwa sababu Harmonize ni msanii na kazi ya msanii ni kufikisha ujumbe. Kwa hiyo inawezekana anaweza kaimba kitu ambacho kinamhusu yeye ama kisimuhusu, kikamuhusu mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sina uhakika na hilo kama ni jambo ambalo limemkuta yeye kama yeye kwenye mahusiano yake au haijamkuta.
Brother Sam, lakini kubwa zaidi ambalo mimi nataka nilizungumze kwenye upande wa utoaji wa kazi. Watu wamekuwa wakitoa kazi kwa kuangalia sana na upepo, lakini Harmonize huwa ajali yani. Mara nyingi huwa anatoa kazi na kazi zake zinakuwa kubwa. Siri ya Kondegang ni nini zaidi?
Kitu kikubwa kinachofanya Kondegang au Harmonize ajiamini kutoa kazi bila kuangalia kwamba kuna upepo gani ni hali ile ya kujiamini. Unajua ili uweze kufika sehemu yoyote unatakiwa ujiamini. Harmonize anajiamini na anaweza. Yaani anaweza mziki, kuimba, anajua muda wote ule kitu kitaenda tu brother. Ndio maana jambo la kwanza kabisa nimekuambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huwezi kujua ni wakati gani ambapo utafanikiwa, na ndio maana unavyojaribu kufanya, kutoa, kutoa, kutoa ndo kama hivyo. Yeah.
Ya, kumekuwa na vitu vingi ambavyo watu wanamwataki Harmonize kwamba kwa nini amekuwa ni mtu wa kulalamika sana kuhusiana na kazi zake, kwa nini asiwe anatumia njia sahihi za kwenda kudai stahiki zake. Tumeona mara nyingi sana amekuwa akizungumza masuala ya pesa zake zinachukuliwa na watu. Kuna njia sahihi za kwenda kudai na kuna sehemu sahihi za kwenda kutoa malalamiko yake. Why Kondegang mmekuwa sio watu labda wa kumweka msanii wenu kwenye sehemu sahihi au njia sahihi ya kumwambia bwana, tusilalamike kwenye Instagram, twende tukalalamike mahakamani?
Harmonize ni msanii. Kwa hiyo kama ni msanii na sidhani kama kuna vitu ambavyo akilalamika pale sio kwamba vinamkuta ni yeye. Yaani yeye ni anaweza, unajua kwenye maisha, hata maisha ya kawaida kuna wale watu ambao wanaamua kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo sidhani kama Harmonize anafanya makosa kwa sababu anapofanya vile kuna watu wengine hawana sauti ya kutoa ila wanapitia kwenye vile vitu. Kwa hiyo yeye anapofanya vile anawasaidia na watu wengine ambao yanawakuta yale kupata nguvu ya kusimama na kueleza shida zao. Sio kwamba hawezi au hajui, anajua vizuri, hamna shida.
Njia zake anazijua jinsi ya kupata haki zake.
Anajua, ila kinachofanya bana anawasaidia watu wengine kwa sababu yeye ana uwezo wa kufuatilia kwenye hizo njia ambazo nyinyi mnazisema bila kuandika Insta, akafuatilia na akapata haki yake. Lakini je, atakuwa amewasaidia na wengine? Ile itakuwa tu imemsaidia yeye mwenyewe peke yake, lakini yeye amejitoa kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana unavyoona lile jambo alivyoandika, kuna watu pia wameunga mkono ambao hawakuwa na sauti, ila yeye ameweza kujitoa na kuzungumza lile swala kwa amewasaidia na watu wengine. Tumpongeze kwa hilo kabisa.
Tumpongeze kwa hiyo. Okay, Ibrah ni msanii ambaye ameshafanya makubwa sana japo ni kijana mdogo na tunaona mafanikio yake kwenye mziki, lakini tukimwelezea kwenye upande wa sanaa yake pia amewa-inspire watu wengine ambao wako mtaani wanapenda kazi zake. Ibrah ni msanii ambaye anatoa kazi na kazi inafika. Why sasa hivi kidogo Ibrah amekuwa?
Hajawa kimya.
Yaani tumeshazoea zile kazi zake Ibrah back to back, back to back.
Kwa sababu sasa si ndo wewe si ndo umeeleza hapo mwanzo kwamba kwa nini Harmonize anakuwa anatoa nyimbo tu kila siku afu wengine hawatoi. Kwa hiyo kila mtu ana system yake, yani kila mtu ana mfumo wake. Uzuri wa Kondegang, msanii anakuwa huru. Si unaelewa? Yaani kuna yale matakwa ya management, lakini pia msanii pia amepewa uhuru wa kujieleza kama kuna kitu ya bwana, mimi nahitaji kuna kitu nataka nikifanya ndani ya miezi miwili mitatu, kwa ndo naenda na anafanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana na sio, nadhani sio Ibrah peke yake, wapo wasanii wengine pia tofauti na Ibrah ambao na wao wanakaa mpaka miezi mitatu minne hawajatoa ngoma. Yeah.
Ukiwa kama meneja sasa, hapo kuna watu wanajiuliza shida ni nini, labda mnajipanga kwa sababu ya mwezi mtukufu upite muweze kuwapa zawadi nzuri, au kuna kitu gani ambacho management mmekiangalia?
Yaani bado sijaelewa swali lako.
Yaani kwa huu ukimya ambao sasa tunauona kwa Ibrah kwa hizi siku chache ambazo tumemmisi, kuna kitu chochote ambacho mmekiandaa labda Ramadhani ikiisha kukiachia?
Of course tayari ana nyimbo ashazirekodi, zishapitishwa na management, kuna nyingine ameshashuti na nyingine iko kwenye process za kushuti. Kwa hiyo nadhani sio muda mrefu Ibrah atatoa ngoma, mambo yataenda na watu watafurahi. Unajua kitu kizuri pia sometime kinahitaji umakini, anahitaji ile nani. Yeah.
Okay, Anjella, kumekuwa na fununu nyingi sana huko mtaani ukiwa kama meneja ambao umekaa pale na umemsimamia na umefanya naye kazi kwa muda mrefu tu. Watu wanajiuliza mbona kumekuwa na sintofahamu kwenye upande wa Anjella, lakini tunaona bado ana love na Harmonize na ana heshima. Tumeona kuna kipindi alikuwa anataka kuchora mpaka tattoo kabisa, tukujua ile tattoo imeishia wapi. Watu wanajiuliza Anjella ilikuwa na shida gani meneja mpaka akaamua kutoka Kondegang?
Hilo lenyewe sijui niliwekeje, sijui.
Ukiwa kama meneja.
Mimi ni kama meneja ambaye nimemsimamia Anjella.
Meneja ukiwa unashindwa kumzungumzia msanii ambao ulimmeneji na ulikaa naye kwa miaka zaidi ya 4 na umemsimamia kazi zake, watu wanataka kufahamu au Watanzania wanataka kufahamu, ukiwa kama meneja na unajua mazingira ya msanii wako ulikotoka naye, umekabidhiwa hana kitu mpaka amekuwa na kitu, amekuwa na jina, shida ni nini zaidi? Watu wanamuona Anjella ana kipaji, Anjella ana nidhamu. Kuna tatizo lolote baina yako na Anjella?
Mimi na Anjella sina tatizo naye lolote. Kwa sababu anaweza kunipigia simu hata sasa hivi akaniomba kitu. Meneja na shida kitu fulani ambacho ninakiweza kumsaidia, namsaidia, hamna shida. Nadhani huo ni mfumo kwa sababu na kwa nini wewe Anjella?